Ikiwa leo ni Oktoba 26, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Kabla hatujalianza somo letu siku ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya upendo wako na rehema yako ya pekee maishani mwetu. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi ambayo umetupatia asubuhi ya leo. Watoto wako wa kiume na wa kike, tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo tukiamini kwamba wewe ni mwema, unasikia haja zetu, na zaidi sana umeendelea kutupatia neema kila wakati. Tunajikabidhi mikononi mwako na tunapoenda kujifunza somo hili tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema wajenzi sio waharabu. Imejengeka katika kitabu cha Isaya 58 na ile aya 12. Neno la Mungu linasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Je, Mungu hana kanisa lililo hai? Analo kanisa, lakini ni kanisa lililo vitani, si kanisa lililokwisha shinda. Tunasikitika kuwa kuna washiriki wenye upungufu. Wakati Bwana anapoleta katika kanisa wale walioongoka kweli, Shetani wakati huo huo analeta watu ambao hawajaongoka katika ushirika wake. Wakati Kristo anapanda mbegu nzuri, Shetani anapanda magugu. Kuna nguvu mbili pinzani kila mara zinazotumika kwa washiriki wa kanisa. Kuna nguvu moja inayofanya kazi kwa utakaso wa kanisa na nyingine kwa kuharibu watu wa Mungu. Ingawa kuna maovu yanayoendelea kuwepo katika kanisa na yatakuwepo hadi mwisho wa dunia, kanisa katika siku hizi za mwisho linapaswa kuwa nuru kwa ulimwengu uliochafuliwa na kudhoofishwa na dhambi. Kuna kanisa moja tu ulimwenguni ambalo kwa sasa linasimama katika ufa na kujenga wigo, kujenga mahali pa zamani palipobomoka, na kwa mtu yeyote kuvuta umakini, yaani usikivu wa ulimwengu na makanisa mengine kwa kanisa hili. Kulishutumu kama Babeli ni kufanya kazi kwa kupatana na yule aliyemshtaki wa ndugu. Ulimwengu wote umejawa chuki kwa wale wanaotangaza madai ya sheria ya Mungu yanayowahusu watu wote, na kanisa ambalo ni waaminifu kwa Yehova lazima washiriki katika mapambano yasiyo ya kawaida. Wale wenye utambuzi wowote wa maana ya vita hivi hawatapeleka silaha zao kinyume na kanisa linalopigana, bali kwa nguvu zao zote watapambana pamoja na watu wa Mungu dhidi ya muungano wa uovu. Wale wanaoanza kutangaza ujumbe kwa jukumu lao binafsi, ambao wakati wakidai kuwa wamefunzwa na kuongozwa na Mungu, bado wanafanya kazi yao maalum ya kuvunja kile ambacho Mungu amekuwa akikijenga kwa miaka mingi, hawafanyi mapenzi ya Mungu. Hebu ijulikane kwamba watu hawa wako upande wa mdanganyifu mkuu, usiwaamini. Hii ni Oktoba 26 na mada yasema wajenzi sio waharabu. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.